Jina langu Sada Hamisi Hatibu. Hii tukio ilikuwa si hatujui, isipokuwa tokea jana ndo tukasikia harufu, tukasema labda panya. Tunaambizana na huyu dada, anasema dada panya kafa. Panya hii. Leo asubuhi pia nikasema panya. Na dada ndo katoka asubuhi akasema harufu hii sio panya hii. Tukaanza tukatafuta tafuta ndani humo ndo hajaona panya. Tena dada ndo akasema huyu kaka mbona tokea juzi hatujamuona, isijekuwa yuko ndani. Kaambia itabidi basi tuchungulie. Tukaenda tukachukua stuli tukachungulia, lakini hatujaona. Tukatoka nje huko, tulipotoka nje tukaona nzi wengi sana. Tukasema isijekuwa yumo ndani kaka, mbona nzi hivi? Tena tukaita kijana hapo, ndo kaja kutoa carpet ile kwenye dirisha, ndo akasema yumo kijana yule babu ndo kashakufa.
Naitwa Ida Saidi Abdalla. Tukio hili limetokea, yani tangu jana tulikuwa tunasikia harufu kama panya amekufa. Nikawa nimemwambia mwenzangu, huyu mwenzangu akawa ananiambia, dada, mbona kama kuna harufu ya panya? Nikamwambia huenda labda panya amekufa, maana kule chooni tulikuta vitoto vya panya kama vinne vidogodogo vilivyozaliwa. Huenda mamao amekufa, ndio maana vitoto vinazagaa kama hapa. Basi tukaachana na hilo swala, lakini kaka yupo? Akasema kaka sijamuona tangu alivyoweka maji yake chooni ya kukoga. Hatujamuona tena kuingia wala kutoka, labda yuko katika pilika zake, maana huyo kaka huwa ana kawaida siku tatu siku nne hajaonekana. Labda kawaida yake. Lakini ulimgongea? Ndio nimemgongea. Hakuitika na wala kufungua mlango, ina maana hayupo. Sawa. Asubuhi ilipofika leo mimi naamka, dada akaniambia ile harufu ya panya bado inaendelea kusikika. Tukatafuta tafuta mle kwenye maboksi hakuna panya. Nikaingia kule katika ukumbi huyo kaka, kuangalia pale panya hamna. Naona mtu kalala chini. Nikamwita mkaka wa nyumba ya pili, Idi, Idi njoo. Mwanangu tuna wasiwasi yule kaka yetu hatumuoni. Maana tumemgongea mlango kimya. Hebu njoo pande nawe uchungulie. Kupanda kuchungulia ndo anamuona amelala pale chini. Anasema mbona mtu kashakufa? Basi ndo tukamwita, kuna mama hapo nyumba ya pili, tukamuelezea, akasema basi sawa hamna shida. Akapiga simu kwa nani, kwa share huko. Share akasema basi sawa hamna shida, inabidi mimi nitoe taarifa kituo cha polisi. Kwa hiyo ndo tunafanya nani taratibu, polisi watafika hapo na sisi tutafika kwa ajili ya maelezo mengine. Sisi wapangaji humu ndani lazima tujuliane hali, na ikiwemo mwenyewe huyo marehemu akiamka asubuhi lazima atujulie hali, na hata kama amesikia sisi tunazungumza hapo uwani lazima atatoka. Ndugu zangu mmeamka salama salama, wazima wazima hivyo. Mimi natoka haya. Kwa hiyo sisi tulivyoona vile kimya kabisa tumgongee nini mlango. Je, nani kaka ametoka muda gani? Anasema tangu ile nini alivyoweka maji yake chooni naona ametoka hakurudi tena. Na jana dada alivyosikia mlango unafunguliwa akajua labda ni yeye huyo nani huyo kaka amerudi, ilikuwa ni mimi.
Naitwa Latifa Ephraim Wasanjoga. Kwa sisi wapangaji hiyo inatakiwa tu tunaulizana, yani ukimwona mwenzio hujamuona siku nzima au siku mbili, mnagongeana milango kuulizana. Ndio iwe inayotakiwa kwanza. Ndio kama hivyo. Lakini na sisi humu tunavoishi, kama mimi hapa nina siku ya 4 sipo kazini, na kuaga sipo hata wiki naweza nikaa sipo, niko kazini. Wamenipigia simu hiyo siku niliotoka ndo tulionana, aliingia yeye kuoga, aliporudi tu kwanza alikuwa hajalala. Huyo akawa anasema nina wasiwasi sijamuona tangu juzi, akaenda kugonga mlango ikawa kimya. Muda si mdogo, muda kama nusu saa akatokea yeye mwenyewe ameshikilia kiatu chake mkononi. Akasema huyu hapa karudi, tukamwambia ulititia wasiwasi. Ah, msiwe na wasiwasi. Mimi nipo nimerudi. Akawa anasema hivyo. Kiatu kingine kiko wapi? Nimekiacha kule ofisini. Basi akaingia akajimwagia maji akasema mimi naenda kupumzika. Na mimi nikaingia kuoga ndo nikaondoka zangu kazini mpaka hii leo wananipigia simu hii asubuhi. Kwa huyu kaka ndani amefariki humu ndani. Limetushtua sana ikiwa kama binadamu mwenzetu na mwenzetu, yani imetushtua sana.
Haya, asalamu alaikum. Mimi naitwa Rashid Simai Msaraka, ni mkuu wa wilaya mjini. Hapa kuna tukio limetokea la mtu kufariki akiwa ndani ya chumba. Jina lake ni Hassan Panama, umri miaka 48, kabila ni Wamwera. Na kwa maelezo ya dada yake ni kwamba huyo mtu hana mke wala hana mtoto. Kwa hivyo sisi tupo hapa kwa kukamilisha taratibu za kiserikali. Wenzetu wa polisi, OCD anakuja, amewatanguliza vijana wake wapo hapa. Kinachofuata hapa ni kuingia ndani na kuvunja mlango na kuona maiti iko katika hali gani, ili tuweze kufanya fumigation, kwa sababu kinachoonekana sasa hivi kwamba maiti inatoa harufu kali. Kwa hivyo sisi tunachoweza kufanya ni kwamba Tutakwenda kufanya taratibu za kiafya na kuchukua mwili kwenda nao hospitali kufanya vipimo vya postmortem. Tukimaliza hapo, taratibu za mazishi zitakazosimamiwa chini ya ustawi wa jamii zitaendelea, kwa sababu kwa nature ya mazingira ya maiti ilivyo huko ndani inaonekana kama vile lazima familia tuisaidie ili tuweke tahadhari zaidi za kiafya. Kwa hivyo tunaiomba jamii wanapoishi hasa katika nyumba kama hizi wawe angalau wanajuliana hali na kujuana, isifike pahala mpaka mtu mmoja anafariki kwenye chumba chengine, zinapita siku 3 4, watu wanaoishi katika nyumba hiyo hiyo pengine hawana taarifa. Kwa hiyo wito wetu ni huo tu, lakini taratibu za kiserikali zinaendelea kufuatwa ili tumstiri mwenzetu katika haki na katika njia inayokubalika. Kwa sababu bahati nzuri ambayo tumeambiwa hapa ni kwamba maiti huyu ni Muislamu, na kwa sababu jamii ya Wazanzibari wengi ni Waislamu, kwa hiyo watakuwa tayari katika kushiriki kumuhifadhi, lakini chini ya usimamizi wa Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii kutokana na mazingira ya maiti yenyewe.